Basi tukianza ni kwamba bei ya mafuta imefikia kiwango cha juu zaidi humu nchini baada ya kupanda kwa kati ya shilingi 5 na 8 kwa lita. Nyongeza hiyo iliyotangazwa na halmashauri ya kudhibiti kawi humu nchini inaashiria kwamba Wakenya sasa watalipa shilingi 8 na senti 19 zaidi kwa kila lita ya petroli, shilingi 5 na senti 51 zaidi kwa lita ya dizeli na shilingi 5 na senti 32 zaidi kwa lita ya mafuta taa.
Maadhimisho ya sikukuu ya wapendanao yameonekana kutiwa doa na tangazo la ongezeko la bei ya mafuta ya petroli ambapo Wakenya watalazimika kukaza kamba kiunoni kugharamia bidhaa hizo. Halmashauri hiyo inasema ongezeko hilo linasababishwa na ongezeko la gharama ya uagizaji mafuta ya petroli katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita kwa asilimia 20.9, ilhali ile ya dizeli na mafuta taa imepanda kwa asilimia 13.6 na 14.6 mtawalia. Halmashauri hiyo pia ilitaja kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani kwa asilimia 0.57 kutoka shilingi 110 na senti 52 kwa dola mwezi Disemba mwaka jana hadi shilingi 109 na senti 89 kwa dola mwezi uliopita. Bei ya lita moja ya petroli itakuwa shilingi 112 na senti 78 mjini Mombasa, shilingi 115 na senti 18 jijini Nairobi na shilingi 115 na senti 76 huko Kisumu. Bei ya mafuta taa mjini Mombasa itakuwa shilingi 90 na senti 5, shilingi 92 na senti 44 jijini Nairobi na shilingi 93 na senti 28 mjini Kisumu. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.